90 zimetamatika, mmefanikiwa kupata ushindi wa magoli 8-0. Uliniambia kabla kwamba sisi hatuendi kulipa, sisi tunaenda kucheza mchezo wetu na hatuhitaji sana kwenda kufanya kile ambacho wengine wanataraji kufanya, lakini tunakwenda kucheza mchezo wetu. Lakini kilichotokea ni kama mmelipa hivi.
Tushalipa tayari na tunatarajia tena kulipa na Azam.
Mnataka kulipa tena?
Ya, huyu mwendelezo wa kulipa tayari, kwa sababu kadri tunavyozidi kucheza kuna vitu vinaturudia kichwani. Umeona, kwa hiyo tukasema sio kweli. Kwa nini mashabiki zetu sisi wapate shida? Ikabidi tulipe. Kwa hiyo mechi inayokuja tunalipa Azam.
Kwa hiyo ilikuwa kwa ajili ya mashabiki.
Kwa ajili ya mashabiki. Wao wenyewe si uliona kipindi cha kwanza kwa shashinda goli 4. Umeona bwana. Ila kwa sababu mashabiki siku zote hawaliziki hata ushindi goli 100. Wao wanachotaka wewe endelee kushinda. Kwa hiyo kilichofanyika sisi tumeendelea kulipa. Na mechi ijayo pia tunataka tulipe tena.
Nataka kulipa tena.
Ni mwendo wa kulipa tu.
Tuambie mechi ilikuwaje, namna ambavyo uliiona?
Mechi ilikuwa mzuri sana na wao pia walikuwa wanatamani kupata matokeo, lakini ndio hivyo imeshindikana. Ya, kila timu ilikuwa inatamani kupata matokeo. Kurugenzi wametamani kweli wapate hata goli la offside, lakini imeshindikana. Yote kwa yote kama kawaida mwamba ndo kashafanya yake tayari. Kwa hiyo ushindi wa leo tumetoa funzo kwa wengine kwamba kuna mtu anafananishwa na Mayele wakati bado hiyo level hajaifikia.
Kuna mtu anafananishwa na Mayele?
Kuna mtu amekuja kiwete anachechemea, anashuka kwenye ndege anachechemea, anafananishwa na Mayele.
Wapi huko?
Kwa hiyo sasa nataka tuwaambie kwamba yule ambaye mnamfananisha na Mayele, hii ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti.
Ila
sisi hatujaweka full mkoko. Kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanamfananisha huyu jamaa na Mayele, sasa hivi huyu ndo ambaye ndo anatakiwa afananishe naye. Mwenye level yake.
Yupi sasa?
Clement ndo mwenye level na yule mwenzao yule. Kwa hiyo hawa ndo natakiwa washindanishwe sasa hivi. Swala la kumshindanisha Mwamba, Fiston Kalala Mayele na hawa watu ambao hawajulikani leo lishakuwa mwisho tena. Mjadala ushaisha leo. Kwa hiyo huyu ndo ashindanishwe na yule. Umeona? Mjadala umeshaisha. Clement ndo kufananishwa na nani? Na Phiri.
Kwa ghafla hivi kumfananisha Clement na Moses Phiri?
Phiri kafunga goli ngapi?
Jana. Nafikiri 4.
4. Huyu hapa mwenye miaka 19 bado hata mambo ya ndoa hayajui. Miaka 19 bado. Kila siku kukambini ya Victor mambo ya ndoa anajua lini? Miaka 19. Huyu ndo anatakiwa ashindanishwe na yule mwenye miaka 47 yule. Ndio anatakiwa ashindanishwe naye. Huyu mwamba huyu.
Nini sio Moses Phiri?
Ndio ashindanishwe na huyu Clement.
Yaani Moses Phiri kwa nini asishindanishwe na Fiston Kalala?
Level bado, level bado.
Level gani amezidi?
Hakuna, yaani level bado. Mimi kama nilivyokuambia Mwamba Mayele amekuja kuvunja rekodi ya mchezaji wetu wa zamani aliyofunga magoli 30. Mwamba ndo amekuja kuvunja huyo hapa Fiston Kalala Mayele. Amekuja kuvunja ile rekodi ya goli 30.
Kwa namna ambavyo mnatazama na mnavyoshuhudia, mnaona sasa Clement kwenye kiwango cha kuna mtu anatakiwa ampishe kwenye nafasi yake ya ushambuliaji.
Sio kumpisha, sisi mtu yoyote atakayekaa sabu, atakayeanza, wote sisi tunawaamini. Sisi jeshi limekamilika. Siku zote hata unavyoenda kwenye vita huwezi kutoa jeshi lote. Kambi itavamiwa. Ndio kitu tunachokifanya sasa. Vita ikiwa inaendelea pale katikati kwenye benchi kuna mwingine Mwamba ambaye akiingia naye anaingia na matokeo yake. Kama kawaida kuna Mwamba alikuwa amekaa kwenye benchi pale, ameingia na magoli yake 8 safi. Yote kwa yote, kama msemaji wa On Fire nimetumwa niulizwe mnada lini? Kuna mabosi wanataka kutia mzigo. Mnada. Kuna nani tunalitaka sisi kwenda nayo kwenye tour mikoani. Tuna mechi Mtibwa tarehe 31. Takiwa tuende na gari. Gari yetu sasa hivi sisi inatusumbua. Kuna mnada unakuja hapa katikati. Kwa hiyo nimetumwa kama msemaji wa On Fire nije kuuliza mnada lini? Mnada lini?
Mnada wa nini?
Mnada lini? Tuna shida ya gari On Fire, nataka tusafirie.
Kuna gari inapigwa mnada.
Mnada lini?
Kuna gari inapigwa mnada.
Sijui. Ila nauliza tu mnada lini?
Wewe umesema kwamba gari wewe mna shida na gari, kuna gari inapigwa mnada.
On Fire tuna shida ya gari kusafiri mikoani. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nataka kuuliza mnada unafanyika lini? Kama msemaji On Fire nimetumwa, ujumbe ushafika. Watupe taarifa mnada unafanyika lini? On Fire nataka tutie mzigo.
Kwa taarifa hii iende kwa nani? Mimi nimuulize nani yani taarifa hii ili akufikishie wewe?
Wataipata tayari huko waliko.
Wakina nani?
Wataipata na kesho lazima wakutafute. Tunahitaji gari ya kusafiria kwenda siku mwaka mpya. Mwaka tunaenda kufunga Manungu. Wananchi wote mwaka tunaenda kuvunja Manungu. Mwaka mpya sisi, yani sisi tunaenda mwaka huu, tunarudi mwakani. Umeona? Kwa sasa si lazima tuende na chopa ile. Lazima tuende nayo kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaulizia mnada unafanyika lini tujue mapema, kwa sababu tayari siku zote bwana kwenye njaa mtu akai. Yote kwa yote njaa mbaya. Njaa sio suti. Unakokimbilia moto ndo kwenye nyasi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu waendelee kunywa chai na karoti mpaka waite po. Wakijigeuka huku nakutana na chai na kachumbari ya pilipili. Ni mwendo wa kupigwa za uso tu mpaka miaka 32 ipite. Hii Yanga ndo Simama. Na kama kawaida ndugu zetu Azam tushawatuma tayari. Kachukue kile kiungo. Tutasaidia hata kuwaongezea hela kije hapa.
Kiungo kipi tena?
Kuna kile kiungo kinapiga gachenga mpaka kwenye sita kile. Kile kinaenda kule bu. Azam kule. Alafu kuna mwamba nyuma bado tunamchukua sisi anakuja kukaa benchi.
Chama.
Anakuja kukaa benchi. Kuna mwamba moja kitasa sana kinakuja kukaa benchi pale. Kwisha. Hao jamaa kwisha.
Shughuli imeisha.
Watu watatu tukwisha.
Sasa mbona mnapanga kwa vuruga?
Kwa vuruga? Hawa sisi nataka tuonyeshe joto la jiwe linakuaje, nataka tuonyeshe. Sawa, nilishawaambia toka mwanzo 13 sio namba, nataka tuwaonyeshe namna ya mpira unavyotakiwa uendeshe. Mpira wetu sasa hivi sio wa siasa. Mwamba Garibi, Mwamba Engineer, Mwamba Sport Pesa wote wametia mzigo. Yanga nataka kupepea hiyo kimataifa. Hatuna bla bla, hakuna janja janja. Ukiambiwa mzigo umeingia, umeingia kweli. Hakuna mzigo wa kwenye jezi siku zote. Ile mzigo kwenye jezi hata mimi naweza nikaweka. Ule mzigo sisi hata unifaa tunauweka. Kwa hiyo siku zote ukitaka kufanya vitu ambavyo kwamba klabu sawa ifuatiliwe na izidi kupendwa na ipate mashabiki wapya, janja janja acha. Sasa hivi sisi Yanga tushahama huko kwenye janja janja.
Ali, tunamalizia. Salamu hizi kuna watu mnawatumia za goli 8?
Hizi salamu kuna watu ambao wanataka kushindanishwa na sisi. Wanashika mawili. Ukishashika mawili siku zote lazima moja likuponyoke. Wahenga walishasema mshika mawili moja lazima limponyoke. Wanataka kupiga chafu au kuwanalisha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna kimoja lazima utakiachia. Kimoja lazima ukiachie. Kwa hiyo kama hawa wanataka kupiga chafu au kuwanalisha, kuna kimoja utakiachia. Wanatuombea sisi tupoteze, wanamsahau Azam ndo ameshika nafasi ya pili. Wapi na wapi. Kwa hiyo kuna moja utakiachia. Huwezi kumwombea Yanga apoteze kabla ya kumwombea Azam. Sawa. Kwa hiyo sasa sisi wana Yanga dua yetu ni hiyo moja, Yanga ashinde. Hawa ndugu zetu wanashika mawili. Alafu kuna moja wamelisahau. Wanatuombea sisi tupoteze. Hapa katikati kuna Azam. Sasa sisi nitapoteza lini?
Bwana Ali, kila la heri mwanangu.
Adu.